Akichukua hii simu nakwambia utanibuyia ingine.
Whatever.
Sasa kwa nini nitakubuyia ingine?
Bro,
Umetupata tu tukienda huko ukachukua simu.
Mimi nimeangalia chat.
kwenye utaenda utaenda uchi. Sitaki kupiga. Fanya aje? Leta hii simu na uende, sawa?
Unipige tushikwe wote.
Si ati I don't want to fight you. I just want my belongings, eh?
Even me, I don't want to fight you.
And leave. I'm a gentleman. I don't fight women.
Heri tupigane.
The fuck?
Asiri mpigani mrembo.
Nitaumiza huyu msichana.
Bro, unaona kitu umeleta? Ona shida.
Acha kumfuata.
Ah.
Excuse. Bari yenyu kidogo tu, kidogo tu. Kiasi tu. Sijui kama naweza ongea na nyinyi for a few minutes. Bari ya mrembo.
Poa sana.
Uko poa?
Mm.
So actually mimi naitwa Nemwel na niko kwa street, nataka nipate support kidogo. That's why unaona natembea nikisimamisha watu.
Support ka gani hivi?
Okay, natafuta subscribers.
Oh, wewe ni content creator.
Mimi ni content creator.
Uh-huh.
Tuko YouTube, tuko TikTok, tuko Facebook.
Uh-huh.
But ningependa at least muni subscribe YouTube. Tunaelekea 100,000 subscribers.
Oh, that's the good work.
Asanti, tunashukuru. Mnaonaje, will you be our supporters?
Mm.
It's just subscribing, then there's no problem.
Okay, mnaweza tusubscribia, alafu pia tunakuanga na offer.
Yeah.
Mhm.
So kama maybe mnaona you can be part of it, hatuwezi mind kuwapatia the deal.
What is the offer?
Okay, huwa tuna interview watu, then after tumewa interview, tunawapatianga ka gift kidogo. Tunaweza wapatia kila mtu 5K 5K.
Mm.
But pia mkikuwa pia mko na advice fiti, tunaweza ongezea ikuwe 7K 7K. Mnaonaje?
That might not be my problem.
Aha.
My problem is not much of money, but I would just like to support you.
Okay. Shida si pesa.
Shida si pesa.
Okay, na tukiamua tu kuwapatia hiyo pesa mtupatie advice.
Yeah, pia hakuna mtu anakataa pesa.
Kweli?
Tutachukua tu, but support pia inaweza kuja tu for free. So whichever is comfortable with you.
Support inaweza kuja.
Yeah.
Okay, madam, subscribe. Ingia tu YouTube, subscribe our channel.
So ni useme tu.
Inaitwa Gucci Nemwel.
So, oh.
Ya, alafu tuko na cameraman ndio ule pale.
So you are recording?
Baada hajaanza, unajua lazima niwaongeleshe, mkikubali ndio tufanye our thing.
Hajaanza kurecord bado.
Ajaanza kurecord. So madam, ingia tu YouTube, subscribe Gucci Nemwel, that's our channel.
Okay.
Then all shall be well once mmetusupport. Mmetuona?
What kind of interview will you be recording?
Huwa tuna interview couples, lovers wawili wawili kwa barabara.
Uh-huh. Yeah.
Cause most of our viewers wanakuanga ni single men ama single guys, eh? So mara nyingi tunatakanga mtupatie advice, you advise our viewers.
So it's kind of relationship advice.
Yeah, relationship advice na mambo yote inakuwa fiti.
Can do that.
Mnaonaje, so you can give it a try.
Yeah.
Yeah.
Okay, so maybe tunaweza songa pale tujue vile itakuwa, si ndio?
Hope it won't take long.
It won't take long, kitu kama 10 minutes hivi, alafu you get to get the prize. Bora pia nyinyi mnatu advice, because most of our viewers wanakuanga ni single men, single ladies. Sasa mnaona hapo tukiwa advice, all shall be well.
Yeah, yes.
Yeah, so tunaweza simama somewhere hapa hivi. Tuingie tu hapo hivyo juu ya story na barabara, tusipatwe gari zikuje, pikipiki isisumbue, si ndio?
Yeah.
Okay, hapa tuko sawa? I think amesema hapa tuko sawa. So mara nyingi tunaanzanga na introduction. Maybe madam anaweza jiintroduce, wewe ujiintroduce, tujue who is who, si ndio? So madam, what's your name?
Mm. Suluhu.
Suluhu.
Mm.
Samia Suluhu. Okay, unaitwa Suluhu.
Mm.
Okay, kaka.
Yes.
Na wewe unaitwaje?
Most preferably around here, people call me Otis.
Otis.
Yeah.
Okay, guys, Otis and Suluhu. Tungependa kujua maybe mlipatania wapi. Cameraman, ungesonga tu mbele. Songa tu mbele. Guys, wacha cameraman asonge mbele. Juu naona huko ni kama watu wanapita, asi cause trouble, si ndio? Songa tu mbele wapite nyuma yako. Yeah, we are sorry for that guys. We are sorry for that hata nyinyi.
No problem.
Hatukuwa tunajua tutawapata hii area. So tumefurahia sana. So umesema wewe ni Suluhu, yeye ni Otis.
Yeah, it is. Yeah.
Okay.
Yeah.
So big question ni, how did you guys meet?
Okay, you see, finding such a beautiful and a humble lady like this si kazi rahisi. And so one day while running my errands, around there's a center nearby. I it didn't happen accidentally because I noticed her, but nilimwona kwa umbali kidogo.
Really?
Yeah. And you know, as a man, as a proud man, if something entices you, you make a move to it. Yeah?
Oh.
So I approached the lady. She became hesitant for a while.
But with my skills, finally I managed to win this beautiful soul.
She is yours. Okay.
Yeah.
Ningependa kaka tuongee tu na nguvu kidogo.
Okay.
Though maybe hujazoea kushout, but tungependa ongea na nguvu so that our viewers pia wasikie, cause niko sure kuna wenye maybe speaker zao ziko na shida, but guys, najua mko fiti, watatusikia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mm.
Madam, so mulipatana na yeye.
Mm. Mm.
Ni yeye alishoot shot?
Mm.
Ni yeye alishoot shot?
Of course.
Of course.
Mm.
Yeah, okay.
Mhm.
So he shot the shot.
Yeah.
How did you take it?
Mm?
Wewe ulichukuliaje?
Ah, ya kwanza sikuchukulia vizuri juu sijazoea.
Hujazoea?
Mm.
Okay.
Mm.
Aha, alafu?
Na nimezoea tu kupitana na watu hivi. Nikaamua acha nijaribu na yeye.
Kweli.
Mm.
So uliamua wacha ujaribu na yeye.
Mm.
So you took your time ukamsikiza mkaongea.
Tukaongea vizuri.
Okay, vizuri. Si kuongea tu.
Mm. Sikuongea tu.
It was a process.
Vizuri.
Vizuri sana.
We went on some few dates, some expensive hotels, and that led to this.
Mm.
Okay.
Yeah.
Mm.
So madam, ulihongwa, in short ulimhonga.
Sikuhonga.
Sikuhonga.
Aha.
Mm.
It's just treating a lady rightly.
Tuambie.
Eh? Okay, winning a such beautiful soul, you can see for yourself. Eh? She's very enticing. So winning such a soul si kazi rahisi. Huwezi kuwa na dem kama huyu na umaintain bila kitu kwa mfuko.
Mm.
Oh.
So winning her, I had to prove niko na kakitu to
Mm.
Kweli.
maintain her. Yeah.
So in short, treating a lady out haikuangi ni kumnunua, ni kumprove a point.
Ah, yeah, it's like proving a point,
Mm.
Okay.
making her feel like she's somehow valuable, not cheap.
Oh.
Yeah.
Wa, madam, ni ukweli ama ana cover up something?
Mm. Ni kweli? Mm.
So in short, hata mimi nikitaka dem nisiogope kuspend on her. I spend on her, at least improvie, kuna vile ni kama the guy is for real na anajiweza.
Yeah. Mm.
Yeah.
Eh, si ndio kuenda tu kwa wanaume tofauti tofauti.
Okay.
Unajua akikuja na anasema na anatenda, sitaenda kwako maybe kwa mtu mwingine.
Okay. Oh.
Mm.
So once you say something and you keep your promises, hakuna ticha kwenda kwa mtu mwingine.
Hakuna.
Hapo loyalty is guaranteed.
Obvious, 100%.
Of course. Mm.
Okay.
Yeah.
Wow, that's amazing. So mnaona at least mnatupatia advice ya maana na tunaelewa.
Mm.
So kaka, mmedate for how long?
We've not been, it's almost a year now.
Almost a year.
Yeah.
Wow.
We are almost celebrating our anniversary.
Anniversary inakaribia.
Yeah, I think it's a month or so.
Mm.
Okay. Hiyo time mmedate, mmekuwa na any challenges, hardship?
There are some few hardships, but mostly we go through them. It's just talking and understanding each other, but the hardships are there.
Okay.
Yeah.
So hardship ikikuja, you sort them out.
Yeah, we sort them out.
Mm.
We involve experts.
Kweli.
Maybe we might involve the parents.
Okay.
Yeah, they know these things better.
Hata ilikuwa nikuulize who are the experts, guys?
Yeah.
Kumbe kuna ma expert wa kusolve hardship.
They know these things better. So you might ask a parent. Na advice ya mzazi isichukulie lightly, imetupush mpaka huko. Siku hizi kumaliza one year in a relationship sio kazi rahisi.
Oh. It's very hard.
Yeah.
Kama inamalizanga 2 weeks.
Mm.
Just imagine.
Should improve your socks.
I should pull my socks, eh?
You should pull up your socks.
Mm.
Yeah.
Siri ni gani, kaka, ya kukaa kwa relationship for that long, hata kama mnakosana but bado mna tolerate each other? Ujanja ni gani?
Janja. Okay, mostly it's loyalty. Me and her, it's loyalty. Then we are too much open to each other. Eh? When she needs something, she tells me. When I need something, I tell her. Then we take each other na surprise dates, na gift tu kidogo kidogo. It entices the relationship. Inakaa ni kitu mpya.
Mm.
Okay.
Yeah, so you renew it like almost every day.
No boring relationship.
No boring
Mm.
Ni kuchangamka na kucommunicate, mambo inakuwa fiti.
relationships. Yeah, kitu kama hiyo.
Okay, mrembo.
Mm.
For the single ladies watching our show, what can you tell them? Ama how can you challenge them about love and relationship?
Maybe unaweza pata dem ako single na maybe kuna men 1 2 3 walimcheat. Mm. Maybe unaweza pata not all men are the same. Mm. Unaweza pata kwa barabara hata mtu mwenye hajavaa fiti, maybe he was the one meant for you. You never know.
Okay.
Mm. Na pia tusijudge wanaume. Mm. Maybe anaweza kosa pesa but baadaye you don't know the future. Mm. Huwezi jua future yenyu, maybe wewe ndo future yake, maybe wewe ndo unaweza fungua baraka yake. Mm. So pia Support tu mwanaume wako.
Okay.
Maybe ametoka job akiwa ako na uchovu. Apate chakula yameandaliwa hapo kwa meza iko hapo.
Okay. So you support your man.
Support your man.
Na pia usijudge mtu.
Usijudge mtu.
Okay. Hapo kwanza kwa judgment ndio watu wanapenda. Ladies, msijudge mtu. Hakujudge the guy na sasa mko hapa hivi. Maisha inawapelekaje bila wewe kujudge? Maisha inawapelekaje?
Maisha inatupeleka vizuri even though hatuko sana nye pesa, hatuna pesa lakini inatupeleka vizuri.
Kweli. Pesa si mingi lakini maisha inawapeleka vizuri.
Maisha inatupeleka vizuri sana.
Wow, sio ni amazing. Kaka, what can you advise the single men wenye wanaogopa kujiingiza kwa relationship ama love?
Yes. The single man wenye anaogopa kuingiza kwa relationship. Okay, I can tell you guys, relationship ni tamu sana. It's something very sweet mkiwa hapa ndani. You see, comparing my life with yours, who is not in a relationship, you can see I'm much healthier than you. So find yourself.
Okay, guys, si nyinyi, wacha ni make a point of correction. Si nyinyi wote. Amesema mimi and yours mwenye hauko kwa relationship.
Mwenye hauna mtu.
Okay.
Yeah. I'm much healthier than most of you who are single.
Uko healthier.
So find yourself one beautiful soul, settle down, and life will be much more easier and chill.
Okay. Kweli.
Yeah.
So atafute mtu, asettle, maisha itakuwa tamu.
Yeah.
Okay. So nataka tufanye hivi. Since wamewasikia na kuna wenye maybe sahii wanasikia vibaya kwa roho, though my viewers najua mnasikia vizuri, you are watching the show. Ningependa usalimia watu wawili watatu na wakumbushe they subscribe to this channel, si ndio?
Yeah.
Same applies to you, Mr. ama Madam. Madam nani?
Suluhu.
Madam Suluhu. Okay, guys, anaitwa Suluhu. Tusisahau, so it means kaka ulipata suluhisho.
Yeah. So suluhu kupata suluhisho.
Si ndio? Okay.
Yeah.
Tusalimia watu wawili watatu na wa remind they subscribe to this channel as well.
Yeah. Okay. Those most of my colleagues or friends who might be watching, these are a very entertaining show. Is I would just kindly like you to support him, subscribe to that channel for such an encouraging talks like these ones.
Yeah.
They come, if you see them in your timeline, they come once in a while. So stick to this one channel you find and follow them strictly for such kind of advices from us.
Kweli. Content. Subscribe guys, muone show yake na pia waone, kuna zingine bado mingi by the way.
And for, oh, I'll also watch those ones.
So they should subscribe. You have to watch us. Madam, salimia watu wawili watatu, remind them to subscribe to this channel.
Mi naweza ambia msubscribe na in case mtu amewatch hizi video, unajua wengine wako na nini, wanaumia, lakini wengine wanafurahi. Maybe unaweza pata mwingine amejua ukweli kutoka hapa ataumia, lakini kuna mwingine atajua ukweli lakini ataenda kwa relationship yake, maybe aseme I saw this and this kwa hii channel, acha nijaribu kwa relationship yangu, maybe ita work. Unaona? Tunafanya hii show maybe some of you wajue maybe solution kwa relationship, maybe what you want to do, unaona?
Okay.
So msubscribe if you subscribe tunashukuru sana. Tutaendelea tu pia kuwapea advice kwa relationship. Yeah, so ni hivyo tu.
Na msitupe advice ya uongo juu mmesikia pesa.
Hatuwezi wapatia advice ya uongo.
Yetu inakaa tu kweli hata ukiangalia.
Kweli? Sasa kweli mko happy?
Ni sisi wote tuko happy. Unaona anafurahia, mimi nafurahia.
Okay. Sasa juu nyinyi wote mko happy na advice yenu si ya uongo, nataka niwapatie mic. Kaka, shikilia tu hii mic hivi. Mimi nataka nisonge kando, akwambie sweet words zenye maybe hajawahi kuambia. Wewe pia umwambie the sweet words haujawahi mwambia. Si hapo itakuwa sawa? So that our beautiful and handsome viewers can learn from it. Wapate mistari, wajue what next, wajue wataambiana nini. Will that be okay?
No problem.
I think 1 minute is okay for you, si ndio?
Let me just.
Kaka, simama tu hapa hivi, our viewers waone ni nani anaongea.
So, Jaber, there are no sweet words that I've not said, but I'll just keep reminding you how much you're beautiful, how much blessings you brought into my life, and how much you mean to me. So it's just a matter of patience. I'll give you that dream life you ever dreamt of, and everything will be perfect. And always remember, I love you.
Okay.
Yeah. I think it's your turn.
Kenye naweza sema ni thank you for the life umenipea.
Yeah, so kama si wewe na maybe let's put God first, ndo after God then it's you, ndo?
Ni sagodi kila siku.
Yeah, God first, ndo?
Mm.
Then even though tuna pass through challenges a lot, nasema thank you for supporting us. Yeah, let's stick to each other.
Mm.
Yeah, loving each other. Yule, ni tunafaa ku keep the trust, unaona?
Yeah.
Love, unafaa kuwa humble, unaona?
Mm.
Nikikosa unanirekebisha, maybe ukikosa na kurekebisha. If you do so tutaenda mbali. Yes, and I love you. You are the most person that I will cherish in this world.
Thank you. I love you too.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Okay, tumefurahia sana. Na we hope our viewers wamepata the knowledge ama the skills.
Mm-hmm.
Si ndio?
Obviously.
Okay, so I want us to finalize it.
Mm-hmm.
Sitaki ni consume much of your time. Na the final thing inakuanga maybe you confirm vile mmeseviana kwa phones. At least.
Nimefika kwa simu aje?
Eh?
Si,
Okay, unajua it's all about loyalty. Na we cannot just prove to them by kuongea.
eh,
Lazima tuwaprovie.
nampenda and she knows that.
She knows that. And I also believe that.
Yeah, I've talked about it. So hapo kwa simu, mbona tena mnataka kuingia kwa simu?
Okay, lazima tuprovie our viewers.
Mm.
Because as I told you before, pesa ni yao.
Mm.
Alafu pia ni wao wanahitaji your advice. So lazima tu wa prove wajione yenyewe wao wanapendana, unaona?
Mm.
Because kama ni wako na ni wake, hebu imagine amekusave heartbeat ama umemsave heaven.
Mm.
So unaona pia kuna wenye itawatouch, watasema we kama aliseviwa hivyo it means love exists, unaona?
Yeah. Mm. Mm.
But hebu imagine ni wako na ni wake but amekusave kitu kama burukenge
That can't happen. So just want to see vile nimemsave.
ama amekusave fisi. Tunataka tuanzie hapo hivyo tuone vile mmeseviana.
Mm. Mm.
Kama mko satisfied, well and good. Kama mko satisfied, we can take a step ahead.
So I just show you vile nimemsave.
Unaweza unlock tu aweke namba yake. Je, tukisema unishow maybe ni uongo, maybe ni ukweli.
Mm.
Si unaona?
This one I've saved as an empress. Do you know what an empress means?
Hmm? Guys, mnajua Empress kweli?
Ah, yeah. This is my empress.
Kweli?
Mm-hmm.
Okay, mpatie tu aweke tu namba.
You can confirm vile.
Mrembo, just type your number tuone.
Nimeshika namba yake off hata nishaweka ndio hii inatokea. Yeah.
Empress.
Yeah, empress.
Acha tuone. Okay guys, naona ameseviwa Empress.
Yeah.
Kweli kweli kweli. Kaka, security tight.
Yes.
What about the screen protector?
That one is not for
Hmm?
local clients, eh?
Kweli?
Yeah.
Okay.
That one is imported.
I think I'll have to look for this one, guys.
That one is imported.
Mnaiona kweli guys? Madam, amekusave aje?
Mm.
Patie tu aweke namba. Naona umeseviwa Empress. Are you happy about that?
Mm.
Ah, okay. Kama umefurahia, pia sisi tunafurahia.
Mimi nimemsave my husband.
I like it.
Aha, umekusave aje?
I'm gonna save my husband.
My husband.
Yeah.
Okay.
Mm.
Tumefurahia sana.
Mm.
Mm.
So since hiyo ni goal goal, I think wacha tutafute pale tutapata challenge kidogo.
Mm.
Si ndio?
Mm-hmm. Mm.
See, I thought you were just looking vile nimemsave.
Oh, vile umemsave, hiyo nilikwambia ni part of it.
Mm. Ah, no, that was not part of it. You're just checking vile nimemsave.
That was part of it. Ama pia unaweza fanya hivi, just in case pia unajua you are cheating on her, you can just let her know.
Mm. No, that can't happen. Yeah, I'm a gentleman.
Kweli. So you cheating on her can never happen.
Yeah, siwezi kubali yeye unless ni yeye amue anataka kucheat na yenye maisha nampea nobody can give her hapo nje.
Kweli? Madam, is it true?
Mm?
Maisha unapewa, you can't cheat.
Ah, ah, siwezi cheat.
Okay.
Ukicheat maybe wewe ni shetani amekuja tu akaingililia mahali.
Oh, labda ni shetani na
Mm. Mm.
Tuna
mtamkemea.
Nitamkemea leo.
Okay.
shetani saa zingine anawekelewa.
Mm.
Yeah.
Umesikia madam anasema mtamkemea leo. Kwa hivyo you can admit kama unamcheat, just say it.
Ah, ah, bado.
Kweli? You're not cheating?
Mm.
Kaka, what about you?
Ah, no.
You're not. So what we'll do, eh?
In my tribe we are not allowed to do that.
Oh, in your tribe you're not allowed.
Yeah, we are not allowed to do that.
Well, okay. You're from the lake ama?
Yeah, from the lakeside.
Guys, nasikia watu wa lake they are not allowed to cheat.
Mm.
So kama unatoka kwa lake, comment hapo chini tuone kama anatudanganya ama ni ukweli, si ndio? Na madamu wewe pale unatoka Tanzania, mnaruhusiwa kucheat?
Mm. Mm. Tanzania.
Ama wewe ni wa wapi? Juu nimesikia unaitwa Suluhu.
Ah, Kucheat nayo ni decision yako. Mimi na si cheat.
Oh, okay.
Mm. Yeah.
Acha tufanye hivi.
Ndugu yangu unaenda sana.
Tumeenda sana.
Mm.
But usijali, kuna vitu private siwezi soma. Unaona? Nile tu we must prove to the people. Unajua ndo wanatoa pesa. So since ni hao wanatoa pesa, lazima tunaonyeshe ni aje hii pesa yenyu imeenda kwa the right hands. Unaona, juu nisipowapruvia watasema ni mimi nakulanga pesa zao. So unaona hapo kutakuwa disaster.
Yeah.
So kindly unaweza nipelekea kwa transaction, kwa nini? SMS tuone transactions.
M-Pesa yangu itakushtua.
Kweli?
There is a lot of money in there.
Okay. Nataka kujua una spoil nani.
The only person I can spoil is maybe my wife and my dear mom. Yeah.
Your wife and your dear mom.
Yeah.
Okay. So nataka tufanye hivi. Tuende tu kwa SMS.
Oh, it's just SMS.
Madam ajue labda.
I don't, mostly I don't transact with this phone. Most of my transactions occur in this one.
Oh, mulika mwizi.
Yeah.
Okay, madam unaonaje?
Mm.
Atuingize WhatsApp.
Atuingize WhatsApp nayo. Ah, sijaingia lakini leo tuacha tuone.
Baby girl, umeanza kushukushuku mbona?
Mm.
Atuingize tu WhatsApp, si ndio?
Mm. Mambo na M-Pesa acha ikae kando, ndio ananipatia pesa.
Okay.
Mm.
So kaka, si tuingize tu WhatsApp tujue.
What's up? But as a loyal guy, there's nothing to be afraid of. It's only that don't interfere with my confidentials.
Okay, no worries, hizo hatutasoma, hatutazipitia, tutasoma tu juu juu. Ukisikia kitu inakuuma, feel free, unaweza muuliza leo, si ndio?
Mm.
Kaka, usidelete vitu tafadhali.
No, there's nothing to be deleted. Yeah.
Okay.
I'm a chill, nice guy.
Okay.
Yeah, very loyal.
Acha tuone. We are going to know right now. Guys, tunaenda kujua saa hii. Kama ana cheat, tutajua. Kama cheat, pia tutajua, tutawapatia award yao. Si ndio? Madam, are you ready?
Mm. Yeah.
Okay, niko WhatsApp. Acha tuone kunaendaje hapa. Nimetype love kwa WhatsApp.
You know, they say when something is working well, don't look for mistakes. On my side, I know I'm clean, and most preferably, I would not like you to look for mistakes. Yeah.
But remember, we have to prove to the viewers.
Okay, if it's for the viewers, then I have no problem.
Okay, cause tusipoaprovia na pesa ni yao, I'll be doing wrong.
No problem.
Unaona? Wanaweza sema ni kama pesa nilikula. But sasa lazima tu tuaprovie wao, wajue ni aje hizi vitu ziko tu sawa, ziko straightforward.
Mm.
Si hivyo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
So madam, nimeandika love. Okay, love naona imeleta kwako. Okay. Imeleta kwako. Okay, kuna X. X naona imeleta love. X ni nani?
How is that text saved?
Naona tu imeleta X.
Oh no, no. She knows we broke up with that one.
E X.
It's not that even save X. If you check that love, it's past 2 years. Yeah.
Past 2 years.
It's only that I don't delete the messages.
Okay, madam, X anamwambia, come on, you know I love you and I still do.
Mm.
So please just give me the chance, maybe you can resume dating. Yeye akamwambia, not really. I told you I moved on kitambo sana and I'm okay wherever I am. Jione tu, at least ukuwe satisfied. Sikuwe ni kama satisfied?
Satisfied.
Okay. Okay, love naona ilikuwa imeleta kwako na X, eh?
Mm.
Cha tutafute nini? P2. Labda anatumiana pesa za P2, si ndio?
Mm. Mm.
P2. Okay. P2. P2 sioni hapa kaka. Nitafute nini mrembo?
Mm.
Anything suspicious? Pregnant. Labda kuna dem alimwambia, by the way I'm pregnant for you.
You're just wasting your time.
Unajiaminia?
Mbaya sana.
Okay, tukipata mistake, I think we should bet, guys. Tukipata mistake ananipea ka kitu.
We can bet 100,000.
100,000. Hey. Guys, hapa the bar is too high for me. But anyway, wacha tuachane nayo. Tusiongee sana, si ndio guys? Okay.
Acha tutoke hapo. Sioni anything kwa pregnant. Acha nitafute nini? CD in full, si ndio?
Mm.
Okay. Sioni. Kaka, you don't chat.
It's mostly work and my wife.
Kazi na wewe.
Kazi na bibi inatosha.
How lucky are you, madam? Hii generation, hii economy.
Very lucky.
Mm.
Kazi wewe, kazi wewe, kukula kulala. Kazi, hey. We like the sequence. Acha tu scroll down tuone. Na nitafute nini madam?
Mm.
Nitafute nini ingine?
Kama hujapata maybe huwezi jua, maybe mtu ana chat, ana delete, unaelewa?
Shida ni
Bado tuko na anti-delete, don't worry. We can recover messages.
Ah.
Wacha hata tu apply that.
shida ni unatafuta vitu haziko. You are looking for what is not
Okay, wacha tujaribu ku recover the messages. We see.
Mm.
Madam akuwe sure. It seems madam wewe ni mnoma kwa kudelete.
available.
Usikia hadi analeta idea, maybe una chat una delete.
Ah, yake tutaangalia vizuri. If you're doubting, I can even just handle this one.
Kweli?
And there's a tablet at the house, I can also bring it if you're still doubting.
You have many.
Yeah.
Madam, chukua hiyo uangalie transactions.
Mm. Mm.
You can check.
Uone labda anatumia wanawake huku nje. Si ndio? You have to be sure about everything.
Mm.
Unajua pia huku nje kuna watu wanoma. Kuna watu wenye simu za normal, they don't use them to cheat.
Yeah.
Wanatumia odd phones like this one.
I can't cheat well. I'm getting everything from my beautiful wife.
Okay. Acha nitafute nini mwaga. Labda leo somebody told you mwaga. Okay. Mwaga sioni.
Mm.
Guys, wacha tutafute nini ingine? Mechi. Tutafute mechi tuone. Labda tunaongea na wewe na kuna vile pia mechi inaitishangwa ama inapeanwa.
Mechi pengine ya Manchester.
Mechi. Okay, mechi naona ni kama pia una. Okay. Match, wacha tutafute match kwa English. Okay, match guys naona imeanza kuleta kwa groups. Okay, group, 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 group. Okay, hizo zinaleta tu kwa groups.
Yeah.
Madam, simu yako iko na messages zinaingia kuingia. They are really vibrating.
She is always chatting.
Oh, she's always chatting.
She is always chatting on her phone.
Oh.
So.
Okay. Nini ingine tutafute?
Mm.
Madam, nitafute nini?
Mm.
Nini ingine unafikiria nitafute? 'Cause ukinyamaza nikose kutafuta, nitakupatia simu pia utafute.
Mm.
Ukuwe sure he is loyal. 'Cause ni wewe utanipatia the leeway. Wewe ndio utaniambia ni aje? I think my guy is loyal. Mpatie simu yake.
Maybe unaweza angalia mwigizaji, maybe anapenda kuingiza kwa wanawake wengi na hatujui.
She, yeah.
Ingiza.
Mm.
When did you start doubting me?
Bwana. Ingiza.
Mm.
Okay, ingiza hakuna. Mwaga hakuna, tukupata hiyo.
Mm.
So I guess madam, what you can do, you can look at it for yourself.
Mm.
Ukijifinalizia tujue vile kunaenda. Hapa hivi umepata kitu? Acha pia nikusaidie kuangalia. Okay.
Hapo tu ni anapenda kupigia mamake hapo. Mm.
Ujaingia transactions ujione.
Mm.
Ujaingia transaction ushtuke.
Mm.
Kitu inaweza mshtua ni M-Pesa balance.
Okay. Hii paka naona iko na WhatsApp lakini guys inafungukanga kweli haifunguki.
Yeah, ifunguke.
Nimefinya WhatsApp inanipeleka kwa SIM toolkit. Okay.
Mm.
Transactions. Okay, nothing suspicious. Kuna Helen tu. Helen, kaka Helen ni nani?
Helen, on transaction, that's my mom.
Mm.
That's your mom.
Yeah, on transaction, that's my
Mm.
Oh, okay.
mom. Yeah.
I think hapa madam sijaona kitu. Hapo umeona anything suspicious?
Hapa hapa. No.
Hujaona?
No.
Ah,
Kuna.
kweli?
Hakuna.
Hey guys, kwani leo pesa yetu itapotea kama jokes?
Hiyo itaenda.
Ai.
Yeah.
Ai. Ai.
Mwenye gadget.
Mrembo umecustomize kaka.
Mm.
Simu imefanyia customization.
Yeah. It's a gadget.
Afanye kitu yote anataka.
Afanye kitu yote anataka.
Okay, wacha tuingie kwa transactions. Messages, naona kuna unread messages mingi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Where?
She is always busy. Those might just be her friends. Huh?
Okay.
She is a good girl.
Wacha tuingie kwa transactions.
Mm.
Guys, wewe paka kuna Equity. Mrembo.
Mm.
Wacha nipitie Equity yako if you may allow me for the sake of the peace of our viewers na for the sake of transparency. Wacha tupitie transactions.
Mm.
Si ndio?
Mhm.
Okay, kuna David hapa. Who's David, madam?
Mm?
Who's David?
David ni brother yangu.
Brother yako.
Mm.
Okay. Kaka, unajua David?
Yeah. It's my in-law.
Okay. Acha tuone kunaendaje. The Galaxy. The Galaxy ni company?
Mm.
Okay. Benson.
Mm?
Benson ni nani?
Ni rafiki yangu mwingine hapa tu.
Hata hiyo simu siangalie sana. I trust my wife.
You trust your wife. You trust your fiance.
Yeah. Yeah.
Okay, acha tufanye hivi. Guys, since nimeambiwa nisiangalie sana na normally kwa text messages hatuangaliangi sana, wacha tuingie WhatsApp.
Mm. Yeah. No problem.
Si ndio?
Have your time.
Ama una cheat na Facebook? Do you cheat with Facebook?
Nope.
Uh-huh.
Ama via Facebook? Hii imenikumbusha our Facebook viewers. Twende YouTube to subscribe. Tufike 100,000 subscribers. Okay, niko Facebook eh?
Mm.
Ati niko WhatsApp eh? Acha niandike love. Okay, nimeandika love. Okay, kuna group hapa.
Oh.
Usha tense.
Mm.
Okay, kuna group hapa hivi naona imeleta love.
Mhm.
Kuna wewe.
Mhm.
Kuna wewe bado.
Mm. Ni mimi tu.
Okay, kuna fundi. We mrembo, who is fundi?
Mm?
Fundi ni nani? Huyu hapa hivi mnaongelea love. Who is fundi?
Beshte yangu mwingine hapo. Mm.
Anatengeneza nini?
Mm?
Can you check that conversation? Check that conversation.
Fundi anatengeneza nini, madamu?
Ah, yule tu mwenye amenini tu. Tumekaa na yeye.
Mm?
Friendship yetu ilikuwa long. So yeah.
Childhood friend.
Yeah. She's a girl.
Male or female?
She's a girl. My best
Oh,
She's a girl.
friend. Yeah.
Acha tuone.
I knew she can't cheat.
Kweli?
Yeah.
Okay, but mbona umsave jina mwanaume fundi?
Hmm?
Si wasichana.
Okay, she may be a girl.
She's a tailor.
Oh.
Anashona hizi.
Ukiangalia, oh, ni Taylor.
Yeah.
Oh.
Oh.
Mm.
Naona wallpaper yake kwa chat ni dem.
Mm.
Okay. Love maisha inanipeleka mbio, akamwambia relax, all shall be well, keep praying and work hard, all shall be well.
Amen. Eh. Anakuanga na marafiki wazuri wazuri kama hao.
Oh.
Yeah.
Ako na marafiki wa fine.
Yeah.
Cha tutafute sleep over, si ndio? Sleep over is letter kwa friend, si ndio?
Oh?
Sleep over, acha tutafute sleep over.
Wanaingililia sana.
Ah, ni ile tu.
Mm.
You know, yeah, but you know,
Si tulitype same.
Mm.
she is a very beautiful girl. So watu wanaweza mtaka, wanaweza kuwa ni wengi wa kutumatuma, lakini she can't go.
Yeah.
Okay.
Yeah.
But you never know. Maybe she went, maybe she is planning to go. Ama mrembo tukipata you are planning to go, atakutetea, utamtetea bado?
Ah, oh, no, let's wait and see, but we can't tolerate that. Yeah.
Okay.
But I'm confident there's nothing like that.
Sawa sawa. Kama uko na confidence, hata sisi tunashukuru.
Mm.
Guys, nimeandika sleepy. Nimeandika sleep eh. Naona hapa hivi imeleta pahali anaambia mtu niko sleepy. Okay, tuone.
Uh-huh.
Labda it's a guy anamwambia niko sleepy.
Mm.
Okay, anamwambia si kesho urauke tuende job. Akamwambia zi niko sleepy and by the way ukifika just sign for me.
Okay.
Okay.
Hiyo ni kazi.
Hiyo ni job eh.
Mm.
Acha tuone picha. Labda it's a guy.
Uh-huh.
It's a lady, it's a lady.
Bado ni kazi. She's very hardworking by the way.
Oh.
Mm.
Acha tutafute P2. Okay. Umeandika P2 kaka.
Uh-huh. Haiwezi leta juu hatutumiangi hiyo.
P2 kweli.
Eh,
But hapa naona imeleta kwa Judy.
Oh, but maybe she recommended it for her.
Oh, she recommended it.
Mm.
Mrembo, you are a chemist ama ulimrecommendia tu?
Nilifanya biochemistry, lazima niulize tu.
Oh, ulifanya hizo?
We were classmates.
Oh, congratulations.
Yeah.
She's learned.
Alafu, oh, she's learned.
Mm,
That was part of your goals.
yeah, part of. In fact, in my community, if you don't have a degree, you're not considered a successful person. So, and I'm a graduate, so, and I can't have someone who has not graduated already.
We, hiyo si ni hatari.
So I had to look for someone who's learned like me.
Mm.
We, okay.
Mm.
Naona Njenga. Njenga pia imeleta P2. Who is Njenga? Njenga, is it a lady ama it's a guy?
Mm?
Njenga?
Jenga is a guy.
It's a guy.
Yeah, so by mistake, yeah, alikuwa tu na dem. Yeah. And alikuwa anauliza tu vile sasa
Oh,
Oh, alikuwa anauliza.
anaweza avoid hiyo kitu. Yeah, juu yako
Oh.
mm,
ready.
Sure.
Mm.
mm.
Okay, mi naona mambo ni different kwa ground.
Hey, ndugu yangu, what is happening?
Eh?
What is happening?
Ama kuja nikusomea, kama nikusomea chapters.
Acha
Okay, amemwambia sweetie, mimi naogopa kumeza P2. Akamwambia come on, meza P2 cause mimi siko ready kuwa na mtoto. Akamwambia wow, why didn't you tell me before? Ninge avoid hizi vitu cause my guy akijua, I swear he will cut my head off.
Eh,
Unaona? Akamwambia just relax, uta meditate then uta decide kumeza pills cause hata mimi on this side siko poa kimfuko.
Hebu kuja hapa. Huyu mtu ni nani?
Mm?
Madam, Njenga ni nani?
Njenga ni nani?
Jenga si ni beshte yangu fulani.
Mnafanya nini na beshte yako?
Mm?
Beshte yako, this conversation does not look like a beshte.
Unibeshi kweli?
Ni before tu nimpate, nilikuwa beshte yangu.
Before umpate mshafanya vitu mnafanya, mnaitishana pitu.
No, like si P2.
Yeah.
Si ndio ipi tu madam?
Mm? Hapana, unajua aje?
So
Ukimwambia unaogopa kumeza, akakwambia you have to do it. Ukamwambia you're not ready to have a kid.
is this not your phone?
Yes, this is my phone. Mm.
And is this conversation not yours?
These conversations hazikuwa recent. These are recent.
Unasikia the next day akamwambia hey, ulisemaje?
No, let's check on the date.
Akamuuliza about what?
Let's check on the date first.
Okay. Naona hapa hivi ni 18th November. 18th ilikuwa lini?
Is that not recent to you?
Last week ama?
Hmm?
18th?
Is that not recent to you? Okay, 18th I was on a family vacation, not with her, but my parents.
It,
Eh? Yeah, we were on a vacation in Nakuru.
Oh.
So it's during that week.
Kweli.
Sasa wewe,
Madam, si kila kitu iko visible.
Jaber, don't make me, it's visible here. So tell me what is happening. Hmm?
Ama unaruka pia unaweza mwambia kama unaruka pia ajue unaruka.
hapana, on hii day, yes, alikuwa ameenda vacation, si ndio? But sasa nilikuwa namwambia usiende vacation, unaona? We should stay together. Maybe ambie tuko na nyumba kubwa, si ndio? Mwambie wazazi wakuje kwa nyumba, tukae na wao, si ndio? Maybe unaweza kuwa
Sikia, but mbona kaka just look. Haya, akamwambia aje?
Hmm?
We should avoid having sex 2 days before akuje. Akamuuliza why? Akamwambia because once he comes, he likes doing it to me. So ata noticed something happened na sitaki ilete disaster between me and him na wewe pia. I just want us to be grooving together.
Haungengoja tu hata wiki moja.
I need us to have the beautiful and romantic
Hmm?
Haungengoja one week.
triangle. You want a beautiful romantic triangle?
Hmm.
This one you get from me is not enough for you. Ama unajaribu kufanya nini? What are you trying to mean?
Ulikuwa umeenda, mi nimekaa kwa nyumba, yeah? Sina mtu wa kuninini wa kunitake care maybe.
Take care one week, one week. I'm doing everything to you. One week.
One week is a lot.
A lot?
A lot.
Yeah.
Eh, one week a lot, madam.
Kwani
Mm.
One week wezi ngoja?
wasichana dwara ngoja dala, nyirigi dwara ngo.
We, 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 we.
One week huwezi ngoja.
Guys, one week madam anasema it's a lot.
Ha?
Hawezi ngoja.
Eh,
So Njenga amekula mali.
Jenga ni nani kwanza? I want to know who is Jenga.
Jenga ni ule mtu wa duka.
Shopkeeper.
Yeah.
Eh? Hatari sana. Kaka, nimetafuta SEX. Okay, SEX imeleta kwa Stano. We. Manjenga. So madam, who is Stano?
Hmm?
Stano ni nani?
Stano is my ex.
The same pia yeye alisave ex wake na kumdelete.
Your ex.
The same way pia mimi sija delete wangu.
Angalia date, angalia date. No, there's no even need for looking at Stano. Njenga already has already done everything worse.
Okay, Stano, naona chat yao ya SEX ilikuwa tarehe 25 November.
Yeah.
So, si 25 tu ni juzi, madam.
Hapana, huyu bwana ananitakanga hadi wa, lakini mimi simtaki.
Si mlikuwa mmeachana na huyo mtu?
Bado nilikuwa nimeshachana na yeye.
Bado.
Si ati si bado tulishachana na yeye.
Bado. I do.
Okay, Stano
Ana force
Okay,
anamwambia, "I
issue.
there's that feeling of me reacting vigorously.
hope I'm not sharing you with a lot of guys."
I'm trying as much as possible to retain it, eh? But
Wa, hebu cheki. "I hope I'm not sharing you with what? A lot of guys." Akamwambia, "Of course it's you and you alone, my love." Okay, akamwambia, "If that's so, I'm so happy. Na mbona siku hizi sikuoni? I heard you got married." Akamwambia, "Ya watu utayasikia.
Anajua hadi uliolewa, but you're still going ahead, mnaongea. Such kind of things.
Ya watu utayasikia sana." Akamwambia, "Wewe ukiamua just listen to
Such kind of things, Jebe.
Sasa mimi
them, but for me,
Okay, what are you lacking?
nitakaaje kwa nyumba?
What are you lacking?
Hmm?
What are you lacking?
Unisatisfy kwa nyumba each and every day. Unakuja kwa nyumba imechoka.
uwe
Umechoka. Sasa nitafanya aje?
I wish my ex could defend me on that, but
uwe uwe."
eesh, eesh. What have you just said? Like you are that much addicted to it, you can't survive for even a day without it.
Yes.
I didn't know it would reach that far.
Nimeshinda nikikwambia usiende vacation. I'm here. Wacha wakuje.
I have to treat myself. You are the one who don't want to go on those kind of vacations. You are used to being, unaona huyu msichana pale nimemtoa is very interior.
Huyu pia ana
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kwao is very interior, by
exaggerate kwa simu yangu sana.
Chill, chill, chill.
the way, eh? So me exposing her to this kind of shit, it's like it's new to her, inamshtua. Msichana hata vacation, eh,
Sikia hapa, anamwambia, "I remember the last time we broke up, you are really ready to get my kid.
jewe.
What happened?" Akamwambia, "Ni mambo ilipita, please just brush it off." Akamwambia, "Come on, I still have feelings for you and I would like to be a father of your kid." Akamwambia, "We shall work on that."
Hata hii mimba saa zingine si yangu.
Kwa hivyo ako pregnant. So she's pregnant.
Yeah. Why was I so blinded?
We, madam, it's okay.
You are not blinded.
Mimi kaka, I think the money, pesa imeenda.
Z, okay.
Hapana,
What, it's not even a matter of money here. Thanks bro, by the way, for opening my eyes. Ni nini unakosa?
satisfaction. I'm not satisfied.
What do you mean by satisfaction? Nani anaweza kupea satisfaction kuliko venye nakupea?
Unaweza kaa kwa bed ukae 2 minutes na unaenda umesema umechoka unaenda job. Why?
I mean, I'm after money, not after all that nonsense.
Of course, that's why I'm going around.
What?
So,
So the blame ni kwake.
Yeah, I blame him.
you say this kind of ladies will never find someone reasonable to settle down. Akili inafikiria tu ngono kila wakati, huwezi fikiria something reasonable. We were building something together. Huh? How many times have I helped you? Hata kwenye nimetuma pesa mara ngapi?
Najua pesa si shida.
Kitu unafikiria tu ni ngono throughout. You can never be helped.
Maybe I can't live without sex kwa nyumba.
Hata ujaribu kuoshwa aje.
Sijaoshwa.
Hivi ndo usiniambie hata pesa nilikupatia ya kusonga ulipea kina Stano na.
Unaweza nipatia je 500 nikashukwe shwari? Ye tunasema nisiende going around.
Tangu lini umeishikwa na more than that?
Hai.
Hmm? Tangu lini umeishikwa na more than that? Have I not given you more than that? Ukarudi umefanya nini?
Mbona, by the way, mbona pia you are blaming me, si ndio?
Uh-huh.
Chakula
Stop, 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 stop putting mistakes where they don't exist.
no, lazima tu nikuexplainie why I go nilienda hapo, si ndio? Mbona nilienda kwa ex wangu, si ndio? Satisfaction 2 minutes umechoka.
Is that where you must dwell on?
Then someone ako hapo nje maybe 5 hours ako hivo ako maybe I'm horny 2 minutes umemalizana nayo.
I'm not after that. I'm not after that. Okay. Do
How comes? Hmm? Nikae tu chini na 2 minutes something, yet then someone out there ananipatia 5 hours tukiwa tu.
So the best thing to do is, patia simu yangu.
Zi zi zi.
Zi, chill, chill, chill. Fanya aje? I'm the one who bought this phone, eh? Tulia, tulia. I don't want stuck. There's been a lot trending about gender-based violence. Na I don't want a lot of that to happen. So fanya aje?
Unipige tushikwe wote.
See it, I don't want to fight you. I just want my belongings, eh?
Even me, I don't want to fight you.
And leave. I'm a gentleman. I don't fight women and ladies. So kitu fanye
Even me, I don't fight men.
this, if I only want this one. There's a lot if I decide to take them. I think hata kurudi kwa hata hiyo nyumba urudi. Kwenye utaenda utaenda uchi. So the only thing I need is this phone, eh? Nasikia? Jabe. I don't sitaki kupiga. Fanya aje? Leta hii simu. Hmm? Na uende, sawa? Eh?
Akichukua hii simu nakwambia utanibuyia ingine.
Whatever.
Sasa kwa nini nitakubuyia ingine?
Zi, wewe umeingia hapo, umetupata tu tukienda huko ukachukua
Bro.
Mimi nimeangalia charts bana.
simu. Hapana.
Cheki huyo mrembo.
Do you know how much is this phone?
Huh?
30,000, eh?
Uh-huh.
Nilimpata akitumia kisimu fulani, I don't know. I don't even the brand of that phone, eh?
Wewe mrembo, mbona una cheat? Why? Why do you cheat?
But fanya aje?
Hmm?
Jabe.
Akichukua hii simu utanipatia ingine.
I don't want to hurt you.
Mbona una meddle kwa maisha za watu?
Mimi niko kazi yangu mimi.
Ajaingilia.
Si kazi, no.
He's doing a good job, but I recommend you.
He was meddling with our lives.
I'll even tip you for this. Thank you, bro. You
Uh-huh.
utapasua simu, Jabe.
Bana. Hey, madam.
Huh?
Why?
Utapasua.
Wa. Madam, mimi usinikanyage tafadhali. Eh.
Nikimalizana naenda kukujia.
I don't want to take a lot of things from you. It's only the phone I need, and then I leave.
No, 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 no.
Fanyaje, leta hiyo simu.
Sasa hapa mimi sinijitoe kabla nikujiwe.
Hata
Ati upasue my money. Do you know how?
Wa.
I don't want to hurt you. Eh?
Wa.
I don't want to be branded as that one violent do guy, but leta hiyo simu.
heri tupigane.
The fuck?
Asiri mpigane mrembo.
Nitaumiza huyu msichana.
Bro, unaona kitu umeleta? Ona shida.
Acha kumfuata, mbona unamfuata?
Ah.
Leta
She's the cause of the problem.
hiyo simu.
The cause of the problem.
Yeah.
So upendi ukweli.
Sasa sipendi ukweli.
Is it okay to cheat?
No.
Yeah. What do you want then? I don't want a lot from you.
Sasa ni kwetu kutu kwa nyumba na uyuko.
Na sikutaki. Kutu one week.
Hata mimi sikutaki basi.
Okay, then bring my belongings. Eh? Hakuna, I don't have anything of yours. So I just need my belongings na niende, sawa?
This phone is not yours. Yako iko kwa nyumba nimeacha huko.
Ulinunua?
Eh.
Ulinunua hii simu?
Hii nilibaiwa.
Okay. Sijui kitu nilinunua ama.
Uh-uh.
Hmm?
Hii ni ingine.
Hii si simu nilikubuyia on your birthday.
Hii ni make phone ingine.
Leta hiyo simu.
We, guys, hapa mimi. Kaka, mimi wacha niende. I think we are done.
Unaenda na umeharibu relationship yangu.
Ah, mimi wacha niende zangu. Mimi wacha niende zangu. Eh. Guys, acha mimi niende juu sasa hapa nimeambiwa wakimalizana ni mimi wanakujia. We. See. Guys, I think we just have to end it at that point. We. Pesa guys wamekosa. So cameraman, naona masaa zimeenda, but wacha tuende tuone kama we can get another couple. Tujue vile kila kitu itakuwa, si ndio guys? So stay tuned. Naona bado anavutana vutana huko hivyo. We, noma sana.